Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu akubariki, ni kuombe ukae. Wakati huo ukimpa mkono jirani yako, rafiki yako, kulia kushoto, mwambie Mungu akubariki, nimefurahi kukuona. Lakini mwambie mchungaji amefurahi zaidi kukuona. Haleluya. Basi shukrani nyingi sana nimpe Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kwangu, amenitia nguvu sana, hata tuko pamoja katika ibada hii ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kitu rahisi hata kidogo, sio kitu rahisi. Lakini ukisikia kumpenda Mungu ndo huku unampa Mungu kipaumbele, unampa Mungu nafasi ya kwanza, hata kama una majonzi, una changamoto, una maumivu ya moyo, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu na atabaki kupewa nafasi ya kwanza. Hii sio kwa watu wote wanaweza kufanya hivyo, ila tu kwa wale ambao wamemfahamu Mungu na wanajua kwamba Mungu ana nafasi gani katika maisha yao. Unajua kuna washirika wengine, tuseme Wakristo wengine, akimwomba Mungu jambo fulani, akiona muda unaenda hajapokea jibu la hicho anachokiomba, yani anamzira Mungu, anamwambia sasa Mungu, kama ndio hivyo, mimi hata kanisani siendi. Sasa unamkomoa nani? Uende usipoenda, Mungu atabaki kuwa Mungu. Ukienda ni kwa faida yako, usipoenda ni kwa hasara yako. Mungu hana hasara wala Mungu hana faida yoyote ya wewe kumpenda au kutokumpenda. Sema amina. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu wa kutosha, utaendelea kumuinua Mungu katika mazingira yoyote. Asante kwa kunifariji, asante kwa kunitia moyo, kwa maombi pia. Huyu kakaangu, wengi wa bonde hilo wanajua, amekuja huku miaka ya 60, wakati wanaanza kwa mara ya kwanza kujenga kiwanda cha sukari Kiwani, akiwa kama fundi seremala. Fanya kazi kwa muda mchache, akaachana na hiyo, akajiingiza kwenye biashara. Yule baba, yule kaka amefanyika, yani wenzetu wanaita destiny helper. Amekuwa ni msaada sana kwa wadogo zake sisi kufikia ndoto zetu. Hakuna mtoto yoyote wa familia hii ya Assenga, baba yetu anaitwa Michael, ambaye hakupita mikononi mwake na akafanikiwa. Mimi nikiwa wa mwisho wao kabisa. Tangu 74 akanipokea, nikaenda shule ya msingi Kilombero kule nikasoma, kaenda sekondari huko kanisapoti, kaenda high school akanisapoti, kaenda jeshi akanisapoti. Nikaanza sasa nataka niende, yani wakati nasubiri. Zamani ulikuwa ukimaliza form 6, ukimaliza jeshi, unaweza ukakaa hata mwaka mzima hata miwili hujaenda chuo kikuu. Sasa kwa kipindi kile ambacho mimi nasubiri kwenda chuo kikuu, mwaka mmoja kama na nusu nikae nyumbani, ndio nilikuwa kwake, nafanya shughuli zangu, nakaa kwake, nalala kwake, nakula kwake, lakini nafanya shughuli zangu.
Yaani kabla haijafikia chuo kipindi cha kwenda chuo kikuu, nikawa nimeshafanikiwa sana mpaka nina gari ndogo ya kutembelea miaka hiyo ya 88, 89. Kijana wa kwanza Kilombero hili kuwa na gari ya kutembelea Peugeot 304 kama mnazijua. Hata baba wetu wa taifa alitembelea hilo gari miaka hiyo, na mpaka leo liko site kule kama kumbukumbu. Peugeot 304. Kwa kweli ni zaidi ya baba. Lakini na mimi sikuisahau hiyo nafasi aliyonifanyia yule mzee. Nilipofikia hatua ya kusema sasa ninaweza kusimama kwa miguu yangu, nilifanya sherehe moja kubwa sana. Kaka zangu wengine wote ambao walipita kwake hawakukumbuka hiki kitu, lakini mimi nilikumbuka. Nikasema hivi, laiti ningelikuwa wakati nafanya biashara, ningelikuwa nategemea hiyo hela kulipa kodi, nilikuwa nategemea hiyo hela kula, nilikuwa nategemea hiyo hela kufanya mambo mengine, sijui na kulipa umeme, sijui nafanyaje. Kwa vyovyote ningechelewa sana, hata kama ningefikia maendeleo fulani, lakini ningechelewa sana. Sasa mimi nafanya biashara, napata faida, lakini nakula kwake, nalala kwake, anidai chochote. Manake yani ilipofika mahali sasa naanza kujenga na mimi nyumba yangu ya kuishi, nikajiuliza swali, hivi kama ningelikuwa nayafanya haya, hii ningeweza? Nikaona hapana, yani hiki nilicho nacho zaidi ya 75% sio cha kwangu, ni cha huyu baba. Sijui kuna mtu ananielewa. Sasa nikafanya hiyo sherehe, alafu nikawaita yani ndugu zangu wote, yani nikawaita wadogo zake wengine wote. Wengine walikuwa Mahenge huko, wengine walikuwa wapi, wengine walikuwa wapi. Wamefanikiwa. Lakini nikawaita na sikuwaambia mimi nawaitia nini. Afika siku hata mzee mwenyewe sikumwambia kwamba mimi na nina nini. Ila tu nilimkaribisha, nikamwambia kaka, nina kasherehe fulani ambako nimejisikia kwamba tushiriki pamoja familia nzima, kuanzia wewe mpaka na wadogo zako na dada zangu wengine ambao walikuwepo. Hayupo mpaka sasa hivi dada yetu mmoja, baba mmoja, mama mmoja, yuko Mkamba hapo. Kwa hiyo na mashemegi zangu wale waliokuwa wameoa dada zangu na nini, tukafanya sherehe ilikuwa kubwa. Watu wakala, watu wakanywa. Katikati ya hiyo sherehe watu sasa wamechangamka, mimi nikasimama. Nimeandika kabisa risala yangu kwa kaka mkubwa. Nikaisoma ile risala kwa kaka mkubwa inayoelezea jinsi ambavyo mpaka hapa nilipofikia ni huyu kaka. Kama ningekuwa nanunua chakula, kama ningelikuwa nalipia kodi ya nyumba, kama ningelikuwa nafanya hivi, nisingefika hapo nilipofika. Kwa hiyo ninamshukuru kuliko, yani nafsi yangu ina furaha naye na ninamshukuru mno. Yani yule kaka alilia machozi mbele ya wadogo zake wengine wote. Alitoa machozi kwa sababu alijiuliza, mbona nimefanya kwa wengine wote, tena wengine pengine wamefanya zaidi, kwa nini wamesahau jambo hili? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile mbegu niliyoipanda kwa yule baba na kwa kitendo kile nilichokifanya kilinifanya mpaka leo sijapungukiwa, na naamini sitaka nipungukiwe mpaka narudi kwa Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moyo wa shukrani. Kweli tunasema ni Mungu amefanya, lakini Mungu anawatumia watu. Amen. Sasa hata hao waliotumiwa na Mungu lazima wape shukrani zao, wape heshima zao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpaka anaondoka yule baba, Yaani faraja yake kubwa ilikuwa ni mimi. Asiponiona watoto wamemzunguka, lakini asiponiona bado hajisikii amani, lakini akiniona nasikia amani. Sasa kwa hilo ningelikuwa nimeishiwa nguvu sana yule baba kuondoka, lakini bado nikasema Mungu, kwanza nikushukuru mno kwa sababu ahadi yako kwa watu tena wacha Mungu, watu wenye haki wataishi miaka 80 wakiwa na nguvu. Yaani ndio ahadi ya nani? Ya Mungu. Na ni kweli baba yule ameondoka ana miaka 81, lakini mpaka dakika ya mwisho yani hajavaa miwani kwamba macho hayaoni, hajashindwa kufanya mahesabu. Biashara zake alikuwa anazisimamia kama kawaida, anafanya mahesabu, ana control akili inafanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Sasa hivi kwa nini nisione kwamba Mungu ametenda jambo kubwa la ajabu? Pamoja na kwamba hajaungana na makanisa yetu, lakini na hali hiyo hiyo amesumbuliwa sana na miguu kwa kipindi fulani, lakini kwa hali hiyo hiyo bado anaendesha gari. Kwa hali hiyo hiyo anaamka saa 11 anaenda kwenye kanisa lake kule Roma. Sasa kwa nini nisimwambie Mungu asante? Mimi nijifanye kunyong'onyea nikakae kwenye msiba, mtu kamaliza vizuri, mimi niache kwenda kujipendekeza kwa Mungu wangu ili na mimi anifikishe huko, nianze kunyong'onyea. Nikasema hapana, Yesu, mimi nitakuja. Nimetoka kule, tumemaliza kikao cha familia saa ngapi, nikakimbia mpaka kwenye mkesha. Wale waliokuwepo nafikiri tumefanya wote mkesha wa baraka, na leo tupo. Jina Bwana libarikiwe sana. Ni swala la kumshukuru Mungu. Alafu at the same time mama yuko hospitali amelazwa. Napata taarifa kwamba kaka keshaondoka, niko Msulwa, mama kapewa kitanda. Unajua shirika parakatos. Mwache Mungu aitwe Mungu. Mpende Mungu mwanangu. Jibu la kila kitu katika maisha yako, mpende Mungu. Haya mambo mengine ni ubatili. Kama ukishindwa kumpenda Mungu, utapambana sana, utajitahidi sana, lakini hutafika popote. Ndio maana nikasema wanangu, ngoja niwafundishe. Unajua unaweza ukawa unatumika sana sana, unatumika nyumbani mwa Mungu, lakini utashangaa wenzako wanafanikiwa, wenzako wanafanikiwa, wewe unabaki hivyo hivyo. Kama ni kutoa unatoa, lakini unabaki hivyo hivyo. Nini shida? Maanake hujajua kwamba ni nani unayemtolea, hujajua kwamba yani hata kama unatoa hautoi ukijua kabisa kwamba unampa nani, wala hautoi kwa moyo ulio wa kupenda. Yani unatoa tu ili watu wengine wajue kwamba na wewe unatoaga. Yani utabaki hivyo hivyo, wenzako wanapita tu. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hebu mpende Mungu. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Ukimpenda Mungu utatii maagizo yake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki. Salamu nyingi kutoka kwa mama wakati naongea naye asubuhi saa 12 ya leo. Amelisalimia kanisa na anaendelea vizuri. Kulikuwa kuna sindano kama mbili, anasubiri amalizie, alafu kama siku ya Jumapili watakuwa na ruhusu. Nafikiri Samaritan pale madaktari wapo tu muda wote, kwa hiyo naweza kumruhusu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tu niendelee kunitia moyo, malize ile zoezi Jumatano, mazishi yatakuwa Jumatano. Naomba tu muendelee kunitia moyo. Familia ile yote sasa hivi wananiangalia mimi, na naomba Mungu anijaze kwa hekima yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili. Ili tendo tunalokwenda kulifanya leo la ahadi kwa ajili Ya maendeleo ya kanisa tulitakiwa tufanye tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, lakini kwa sababu tulikuwa mwaka jana tulianza tarehe 8 mwezi wa pili, kwa hiyo tukaona kwamba mwaka wetu sisi sasa tumeshaufanya unaanza mwezi wa pili. Nikwambie mwanangu, tunarudi kule kule kwamba mshukuru Mungu, uwe na moyo wa shukurani. Mungu kukupigania mwaka mzima mpaka leo sio kitu kidogo. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuniambia kwamba mimi sihitaji msaada wa Mungu mwaka huu, yani asinipigania, niache tu mimi nijipambanie. Kuna mtu anaweza kutamka kitu kama hicho kwenye akili yake? Sasa kwa nini usimwambie Mungu? Yani usimwambie Mungu mfumo wa nini? Wa kama nadhiri fulani kwamba Mungu, mimi Mungu ukiniacha haya, ukinipa nguvu, ukinipa hiki, lazima katika hivyo utakavyonipa nitahakikisha na mega hapo kiasi fulani kwa ajili ya kazi yako. Jana tulikuwa tunaongea kwenye mkesha, nikasema hivi, ukiogopa kutamka kiwango fulani kwamba Mungu ukinipa hela, ukinipa hela. Kwanza sio unamwambia ukinipa, unamwambia hivi, Mungu natamani mimi nikutolee wewe shilingi milioni 1, natamani nikutolee wewe shilingi milioni 1. Kwa hiyo naomba yani mimi kwa ujasiri kabisa na kwa imani natamka kwamba nitakutolea shilingi milioni 1. Naomba unifanikishe niipate. Nikasema hivi, usipoipata wala usihukumiwe nafsini mwako. Usipoipata usihukumiwe nafsini mwako. Lakini jitihada yako ile ya unapopata kidogo unapeleka kidogo unapeleka kidogo unapeleka, yani usipokamilisha usijihukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye uliyemwambia akupe, na kama akukupa, how comes wewe unajihukumu? Yeye hajakupa, ungefanyaje? Ungeenda kukopa? Yaani ukakope kwa ajili ya kutoa hela ya changizo? Haiwezekani. Ila sasa kama ulimwambia na akakupa, alafu wewe kwa tamaa zako za kibinadamu ukaona ngoja nifanyie shughuli zangu, hapo sasa utakuwa umemchokoza. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo usiogopage kumpa Mungu ahadi kwamba Mungu, mimi natamani nikutolee kiasi hiki, naomba unipe kiasi hiki kabla ya mwezi tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, naomba uwe umenisaidia nimemaliza hiki kiwango. Yaani Mungu hawezi akaacha kukusaidia. Sema tu wewe unakuwa huna imani, wewe unakuwa hujui kwamba unampa nani, wewe unakuwa hauna ule moyo wa utayari kwa ajili ya yani kujitoa kwa Mungu. Kwa hiyo hata kama Mungu anatamani ufanye hivyo, shetani anapata nafasi kwa sababu haujamaanisha kutoka ndani ya moyo wako kwamba namtumikia Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hili jambo tutalifanya baada ya neno. Baada ya neno ndo tutatoa ahadi zetu. Na nilikuwa natamani ahadi zetu iwe katika mfumo wa kuchukua karatasi yako, sio kutamka, manake watu wengine wanatamka kibinadamu ili ampendeze mtu. Lakini kama kweli unamtamkia Mungu, andika kwenye karatasi yako, yani iwe siri yako na Mungu wako. Inakuja, tutakapomaliza tutaileta madhabahuni hapa. Mimi nitazifanyia maombi alafu tutaenda kuchukua, tutaweka kumbukumbu kwa ajili ya kupokea kidogo kidogo kwa kadri utakavyokuwa unafanikiwa kila Jumapili. Na kila Jumapili kile utakachokuwa unakileta tunakufanyia maombi, Mungu aendelee kukupa na kingine na kingine mpaka umalize deni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kabla hatujafanya hilo tendo, nitafanya maombi kwa ajili ya kufuta wale ambao walikuwa hawajamaliza ahadi zao kwa sababu hawakupata. Mungu awafungue, yani Mungu awape amani, waanze upya. Kama utakuwa ulipewa na ukutoa, ni wakati wako wa kuomba toba. Manake yani lazima uombe rehema, kwa sababu utakuwa unatembea na hatia. Na mimi sitaki watoto wa mji wa makimbilio watembee na hatia. Nataka Mungu awafungue, alafu wafanye kwa moyo wa hiari wa kupenda, alafu wafanikiwe. Mimi sitamani mimi mshirika. Wewe una mchungaji mshirika, unamlishaje neno mshirika, alafu afanikiwi, anabaki vile vile. Wakati wengine wanaponywa, yeye haponywi. Wakati wengine wanaona miujiza, yeye haoni. Sitamani kabisa, kwa sababu yani kwa hata mtu anayekufahamu kwamba unasali kanisa la mchungaji Assenga anajua kabisa kule Mungu hayupo. Kumbe wewe mwenyewe ndo hujui, yani wewe ndo humjui Mungu huyo unayemtumikia. Unaingia na kutoka tu bila kujua unayemtumikia. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hayo tutafanya baada ya nini? Baada ya neno. Lakini wakati huu sasa nitoe nafasi kwa wale wenye sadaka ya shukrani. Najua hatujatoa hizo nafasi mwaka mzima. Umekuwa na changizo. Changizo ni kitu. Yaani hivi mtu unaweza ukamwahidi Mungu kwamba nataka nikutolee mwaka huu kiasi fulani cha, na akakufanikisha. Stili bado kama ni mtu unayempenda huyo Mungu, utaenda mbele zake kwa shukurani, tena kwa sadaka, unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu uliniwezesha mimi kutimiza kile nilichokisema. Mungu, yani Mungu huwa anafuatilia vitu vidogo vidogo sana, alafu akakufanya wewe ukawa juu. Yaani akakufanya wewe kila siku kaendelea kufanikiwa kila siku. Ndio Bwana abarikiwe sana. Haleluya. Sasa mimi nimekupa ushuhuda hapa. Nifanya shukurani, ni mwanadamu nilimfanyia shukurani, lakini mpaka leo, yani mpaka leo nimewazidi wa ndugu zangu wote kimafanikio mpaka leo. Wakati natoa hiyo sadaka ya shukurani, wao walikuwa juu kuliko mimi. Na kakangu mmoja yuko Moshi kule ambaye ndio anayefuata huyu marehemu. Yaani alikuwa tajiri mkubwa sana. Yaani huko Mahenge ukisikia mtu anaitwa Costa Assenga Njido, miaka hiyo alikuwa na mama. Lakini sasa hivi ni mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida. Ya Bwana nibarikiwe sana. Yaani moyo wa shukrani mwanangu. Usije ukajihesabia haki ukafikiri wewe kwa sababu umetoili mwezi mzima, kila siku saa 1:30 umeingia ofisini umerudi, yani umechoka, ukajua kwamba wewe umetafuta hizo hela kwa nguvu zako. Mwanangu alikuwa na uwezo wa kukuminya tu kichomi cha dakika, yani kichomi tu, ukakaa mwezi mzima hujaenda kazini. Lakini kakupigania. Onyesha moyo wa shukurani kwamba Mungu, najua bila wewe ningekuwa na absenti nyingi na ningepata hela kidogo. Haleluya. Basi kwa sasa nitoe sadaka, nitoe nafasi kwa wale wenye sadaka ya shukurani. Unamshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka 25. Unamshukuru Mungu kwa jambo gani mimi sijui, lakini karibu kwa muda huu mpe Mungu moyo wako wa shukurani. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Napenda kumshukuru Mungu, amenilinda mpaka nimefika huko mwaka 2026. Kila mwaka huwa nashukuru, nasema mimi sikutegemea nafika mpaka miaka hiyo, wengine wote wameshaondoka, kwani mimi nimefanya nini? Ni neema ya Mungu. Napenda tena kumshukuru Mungu. Ilikuwa mwaka jana mtoto wa mdogo wangu alikuwa sio niseme alipotea miezi mitatu. Huyo mdogo wangu ameolewa na Muislamu, wako wanawake watatu. Akawa amenipigia simu anasema, dada, mwanangu ametangaza, wanasema amekufa, ameonekana hata kwenye mtandao, wanasema wamekosa watu wa hana ndugu, serikali imeamua izike. Dada, naomba nisaidie maombi. Unajua ukiokoka unakuwa na faida hata kwa ndugu wasiookoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alivyokuwa ameniambia vile, mimi nikamwambia basi ngoja nimombe Mungu. Nilipoanza kuomba Mungu, nikasikia sauti inaniambia huyu mtoto yupo, hajapotea. Basi nikamwambia hivi, huyu mtoto anasema yupo, nimesikia sauti ya Mungu inaniambia yupo, wewe usiwe na wasiwasi, huyu mtoto yupo. Maanake mimi naamini Mungu wangu naye muomba huyu, najua huyu mtoto yupo. Yeye akasema hivi, ah, kweli dada? Anasema watu wameshajaa, maana yeye anauguza mume wake yuko Songea, pale kumebaki na familia sehemu nyingine waliokuwa wanafanya kazi na mume wake.
Kwa hiyo pale watu walikuwa wamekusanyika, ndio wakampigia yeye simu. Yeye kanipigia tena mimi simu, anasema dada, naomba nisaidie maombi. Mimi nikaomba, Mungu akaniambia yule mtoto yupo. Baada ya hapo tena yeye mwenyewe mdogo wangu akawa hana imani, si hana Yesu, akaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kwenda kuagua. Alivyopata majibu kule wakasema mtoto yupo. Akanipigia tena simu, dada, wanasema mtoto yupo. Nikamwambia ina maana wewe huamini Mungu ninayemwomba mimi? Nini nilikwambia huyu mtoto yupo, hajafa. Akasema nashukuru sana dada kwa maombi yako. Kweli yule mtoto alikuwa hajaonekana mpaka kakangu Esau wale wanaomjua wakaangalia kwenye mtandao, yule mtoto akaonekana yuko Iringa kwenye mambo yake ya kijinga tu, maana alikuwa amesoma mpaka form 6 akawa haonekani. Basi kaka akaenda kumfuata kule Iringa. Alipofika kule mimi nikampigia simu, kaka vipi mtoto umemwona? Anasema huyu mtoto inaonekana yupo, lakini nampigia simu amepokea rafiki yake, naona ujinga wake aliofanya huko hataki hata kupokea simu. Mimi nikamwambia kaka usiwe na wasiwasi, huyu mtoto yupo, mimi nishamwomba Mungu, Mungu alishaniambia huyu mtoto yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, tunavyookoka tuendelee kumtafuta Mungu ili hata ndugu zetu wasiookoka hawa. Sisi ndio wanatuangalia sisi. Sisi ndio wanatuangalia, kwa sababu unapoomba wewe hata yule asiyeamini anaamini kwa wewe huyu Yesu waliomwamini huyu kweli anaponya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Ninacho kidogo cha kumshukuru Mungu, na familia yangu inaendelea vizuri, na baba pale Msosi anaendelea vizuri, japokuwa yeye amehamia imani nyingine, lakini mimi niko hii imani ya EAGT. Namshukuru Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Asante sana, Bwana akubariki. Atoae sadaka ya kushukuru anampendeza Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuliopo mbele yenu ni mashemasi, nasi tunaona tumbariki baba yetu. Sadaka yetu ya shukrani sisi inaenda kwa baba moja kwa moja kama mashemasi. Hii tulipanga iwe ni ya mwaka mpya, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu, basi leo tumeona tuwakilishe ile hazina yetu. Mungu awabariki. Karibu mwazini, useme chochote baada ya hapo mkabidhi baba yetu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina la kuongezea zaidi ya hayo ambayo amesema mwenyekiti wangu, lakini niwashukuru tu mashemasi ambao wamekubali kushiriki na wenyewe kuzichota baraka hizi. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini pia tunamshukuru Baba ambaye yeye alituamini akatuweka kwenye hii idara tutumike pamoja na yeye, na sisi tunarejesha shukrani zetu kwake na tunazidi kuomba azidi kutuombea ili tutumike kwa uaminifu zaidi. Amina. Amen.
Baba Mungu mtakatifu uishie milele, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu amefanya utumishi huu mbele ya uso wako. Najua Bwana wameacha mambo yao, wamefanya ya kwako, lakini neno lako linasema yeyote atakayeshughulika na mambo yako Mungu, wewe utashughulika na mambo yake. Baba, shughulika na mambo ya watoto wako hawa, watumishi wako, mashemasi hawa. Yesu Kristo, kawazidishe, kawaongeze zaidi ya yote, wape ubunifu na ufahamu na akili nzuri ya kuweza Bwana majeshi kufikia ndoto zao na kufikia maendeleo wanayoyatamani kila itwapo leo. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu awabariki sana. Barikiwe. Amen. Asante. Barikiwe sana. Amina. Amen. Asante. Haya, kama unaandika, hebu andika kichwa cha somo, elewa mambo haya muhimu ukayafanye ukafanikiwe sana. Elewa mambo haya muhimu ukayafanye ukafanikiwe sana. Elewa mambo haya muhimu ukayafanye ili ukafanikiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Ninalo neno la utangulizi linatoka kitabu cha Warumi 8 mstari wa 30 hadi ule wa 33. Warumi 8:30 hadi 33. Biblia inasema hivi: na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Naomba nirudie hii pointi ya mwisho, underline kama unani. Hao, yani anasema na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Baba Mungu mtakatifu uishie milele, neno hili ni zuri, neno hili ni zito, neno hili ni la baraka. Naomba ulifunue katikati ya mioyo yetu, tujue upendo wako Kristo Yesu, jinsi ulivyokuwa mkuu kwetu. Hebu Mungu tupe kujua ya kwamba sisi tumetukuzwa sana na wewe. Mungu Roho Mtakatifu, saidie kila mmoja kutambua hili katika jina la Yesu. Amen. Amen. Neno hili nimesoma kwanza mstari wa 30, tutaendelea na hapo chini. Neno hili linathibitisha na linadhihirisha jinsi ambavyo Mungu alifanya mchakato mkubwa sana wa upendo wa agape, upendo wa ndani, kukutafuta wewe, na lengo lake la kukutafuta wewe si tu aishie hapo baada ya kukupata, lakini lengo lake kubwa akutukuze wewe, akuinue wewe, akutoe katika hali ambayo ulikuwa, uwe katika hali nyingine ya kuheshimiwa. Ulikuwa unadharaulika, uheshimiwe. Yani anakutoa katika hali ya uduni, anakuweka katika hali ya nafasi. Anakutoa katika hali ya chini, anakukalisha na wakuu. Yani Mungu ndio lengo lake. Alikujua tangu asili. Neno lingine kwenye Biblia nasema kabla haujazaliwa au tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, Mungu anasema nalikujua na nalikutenga, nalikutakasa, nalikutenga kwa kazi maalum. Jambo libarikiwe. Ndio hili neno ambalo tunalipata katika kitabu cha Warumi kwamba alikuchagua tangu asili, na hao waliochaguliwa tangu asili, Biblia inasema aliwaita, akasimama mlangoni kwenye moyo wako na ufahamu wako, akabisha, wewe ukakubali, ukamfungulia mlango, akaingia. Alipoingia, wale waliomkubali baada ya kumwaita, akawahesabia haki. Tumehesabiwa haki bure kwa imani, kwa sababu ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukahesabiwa haki kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sisi tuliohesabiwa haki, Biblia inasema yeye Mungu ametutukuza. Yaani wote aliohesabiwa haki amewatukuza. Hivi unaelewa hili neno uzito wake, kutukuzwa na Mungu? Kwanza ukijaribu kujitafakari wewe mwenyewe maisha uliyokuwa nayo kabla hujaokoka, maisha uliyokuwa nayo kabla hujaokoka na ambayo unayo leo, unaweza ukajua nini maana ya kutukuzwa na Mungu. Ya Bwana alibarikiwe. Kuna wengine hapa hata kuvaa walikuwa wajui. Kuna wengine yani walikuwa yani sijui nisemeje. Wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa na malana, wengine walikuwa na mikosi, wengine walikuwa yani hata sura hazieleweki, wengine yani hivyo. Lakini Mungu akakutukuza, unaonekana vile ulivyo. Watu wanakuheshimu, watu wanaona kabisa kwamba wewe ni wa thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu baada ya kuhesabiwa haki, Mungu alikutukuza. Ni upendo wa ajabu sana ambao Mungu ameufanya kwetu. Sasa usipojua jambo hili, huwezi kukaa kwenye nafasi yako. Huwezi kukaa kwenye nafasi yako.
Na kama huwezi kukaa kwenye nafasi yako, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kujua ya kwamba wewe Mungu amekutukuza kwa sababu alikupenda tangu asili, akakuhesabia haki. Hiyo ni pointi ambayo unatakiwa uijue. Na utakapojua hiyo pointi, huwezi ukaacha kuyatenda makusudi na mapenzi ya Mungu. Ukiona mtu hataki anachoambiwa kwa ajili ya Mungu, basi ujue huyu mtu hajajua uthamani wake kwamba Mungu amemtukuza na alihesabiwa haki bure kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 31 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Kama sisi tumetukuzwa na Bwana, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yaani ukishatambua kwamba mimi nimetukuzwa na Bwana, nimehesabiwa haki, nimechaguliwa na Bwana, manake Mungu yuko upande wako, ndio maana amekutukuza. Yale mapepo yaliyokuwa yanakukaba usiku yakaondoka. Wale wachawi waliokuwa nakutesa hawapo tena, yani wakikutana na wewe wanakupigia saluti. Wale waliokuwa nakunyanyasa katika ulimwengu wa giza hawawezi tena. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu amekutukuza, Mungu amekuheshimu. Na katika heshima hiyo uliopewa na Mungu, unatakiwa utambue kwamba sasa kama Mungu yuko upande wangu mimi, nani atakayekuwa juu yangu? Kama ni wachawi wataweza tena? Kama ni hali ya kuwa kama mwenda wazimu fulani hivi, hata kuvaa hujui, inawezekana tena kwako? Utaweza kurudi tena huko? Leo nambariki Bwana, yani ujapolala, ujapokula matembele na ugali wako una amani ya kutosha. Zamani ulikuwa unaweza? Si ulikuwa unaweza hata kwenda kuvunja nyumba, alafu ukaiba na ukala vizuri na bado ukakonda tu. Lakini kwa sababu Bwana amekutukuza, ujapokula tembele, ujapokula maharage, ujapokula nini, lakini Mungu anaendelea kukuhuisha na kukuhuisha na kukuhuisha. Usipolijua hilo, huwezi ukafanya majukumu yako, na usipofanya majukumu yako hauwezi ukafanikiwa. Sikiliza mwanangu, Mungu utamfanya Mungu asiwe upande wako kama usipoyajua haya. Utaona kama Mungu hayuko upande wako. Kwa hiyo hofu na mashaka na nini vitakujaa tu. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 32 anasema, yeye aliyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama yeye aliweza kumtoa mwanaye wa pekee, sisi tukamkubali, akatuokoa, na alipotuokoa akatukirimia neema zote pamoja na Kristo. Yaani tukakirimiwa neema zote pamoja na Kristo. Biblia inasema atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama Kristo ameinuliwa, kama Kristo amepewa jina lipitalo majina yote, kama Kristo ana mamlaka juu ya pepo wachafu na pepo wabaya, Mungu ataachaje kukirimia na wewe hizo nguvu na hizo mamlaka kama wewe umemkubali? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kitu gani kinachokutia hofu kama unajua kwamba Yesu unaye, lakini unakuwa na hofu ya kuamini kwamba ukikemea pepo hili litatoka, wakati Biblia inatuhakikishia kwamba ametukirimia neema zote pamoja na Kristo, mamlaka alizokuwa nazo Kristo. Tena yeye mwenyewe akasema, nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na kuzima mishale yote ya yule mwovu. Yaani Yesu anasema mamlaka nilizonazo mimi nimewapeni na nyinyi. Leo unamuogopa mchawi, leo unaogopa sijui, yani unaogopa tu. Sio kweli. Unatakiwa uyajue haya na uyaamini haya Ili ukafanikiwe sana. Kama unajua kwamba umepewa mamlaka, ukiomba jambo lolote, amini ya kwamba hilo jambo limeshakuwa lako, na kama halitatokea, endelea kumwambia Bwana, ninakubariki kwa sababu unajua sababu ya kunicheleweshea jambo hili, unajua. Haleluya, haleluya. Usianze kumzira Mungu, anasema Mungu, kwa sababu mimi hutaki kunipa ninachotaka, sasa mimi na wokovu naacha. Wewe acha tu. Mungu hana hasara yoyote. Lakini walioendelea kukomaa na Mungu waliziona baraka za Mungu. Waliendelea kutukuzwa na Mungu. Waliendelea kuona ukuu na uweza wa Mungu katika maisha yao. Haleluya. Haleluya. Ukiujua huu upendo wa Mungu, mwanangu, nataka nikwambie, ukiujua upendo wa Mungu aliofanya kwako, huwezi hata siku moja, huwezi hata siku moja ukaacha kufanya maagizo yake. Huwezi hata siku moja kutii sheria zake. Kama utakumbuka haya na kama unayaamini haya kwamba Mungu amekutukuza kwa sababu amekuhesabia haki bure, kwa sababu ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akakuhesabia haki bure, akakutukuza, na anakuambia ataachaje kukukirimia mambo yote pamoja na huyo Kristo aliyoko ndani yako, ataachaje? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo una ujasiri wa kuona kabisa hakuna aliye juu yangu. Kama Mungu yuko upande wangu, hakuna aliye juu yangu, hakuna. Lakini kama hauwezi kuyajua haya na upendo wa Kristo, upendo wa Mungu kupitia Kristo Yesu, huwezi, huwezi, huwezi. Bado utajiona ni mtu wa kawaida, bado utajidharau, bado utajishusha, kitu ambacho Mungu hataki kukiona kwa mtakatifu yoyote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukishajua hayo, lazima kitu cha kwanza utajitoa. Utajitoa kwa ajili ya huyo Kristo, utajitoa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu yeye amekutukuza, yeye amekupa mamlaka, yeye yuko pamoja na wewe kupigana na maadui zako, kufanya hivi, kufanya vile kwa ajili yako. Sasa unaachaje kujitoa kwa ajili yake? Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaachaje kujitoa kwa ajili yake? Kujitoa maana yake nini? Kujitoa maana yake nini? Yaani unajinyima kwa ajili yake, unajikana, yani unajikana, unajinyima, unaachilia muda wako, unaachilia mali zako, unaachilia kwa ajili yake. Huko ndo kujitoa. Na kwa nini ufikie hatua hiyo? Ni kwa sababu unajua upendo aliofanya Mungu kupitia Kristo Yesu juu ya maisha yako. Na wewe mwenyewe ni shahidi ulikokuwa na hapa ulipo sasa hivi. Kama hauna tofauti sana, manake ni wewe mwenyewe hujajitoa na kujinyima na kujiachilia kwa Yesu. Lakini kama utakuwa umefanya hivyo, utaona fadhili na neema na baraka nyingi ambazo Mungu atakuwa anazifanya kwako kila itwapo leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua sio kitu kama hujajitoa kwa ajili ya Mungu. Kwa mfano unapotoa zaka. Yaani mtu yote anapopata hela, hiyo hela ina matumizi. Hata kama ni milionea, akipata hela mamilioni ya hela, hizo hela zina matumizi. Zote zina matumizi, tena hazitoshi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unapofikia hatua ya kwamba katika kile ulichopewa, kiwe kikubwa kiwe kidogo, lakini uangalie yale matumizi yako, unamtanguliza Mungu kwanza kwa kumpa sehemu ya 10. Huko ni kujinyima kwa ajili ya Mungu, huko ni kujitoa kwa ajili ya Mungu, na Mungu hawezi akanyamaza kwa namna yoyote kwa habari yako wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huko ndiko ambako sasa neno la Mungu linasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yako? Yaani una uhitaji, una shida, lakini unaacha zile shida zako, unampa kwanza Mungu sehemu yake, unamtanguliza yeye mbele, yaani unampa kipaumbele kwamba yeye ni namba moja, alafu wewe ndio unafuatia. Alafu kwa kufanya hivyo kwa moyo kwa moyo wa kupenda, moyo wa hiari na wa uelewa kwamba unayempa ni nani, ndipo sasa atakapoachilia baraka za ajabu na utakapojikuta unafanikiwa sana. Yaani utakapojikuta haukwami, hata pamoja na mazingira haya ya ugumu ugumu unayoyaona, lakini bado haukwami. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani mtu usiyetoa samani, manake unaweza ukapata hela yako, mshahara au sijui faida umepata kwenye biashara, alafu na mambo chungu nzima, alafu unaanza kutoa samani. Mungu, unajua samani hii hela hii nikitoa tena hapa hili nitalifanyaje? Alafu hata usipompa bado hata hizo shida hazitaisha. Maanake unazidi kutengeneza mazingira magumu ya maisha yako siku hadi siku. Lakini ukitambua ya kwamba Mungu amekutukuza, huwezi ukaacha kujitoa kwa ajili yake, kujinyima kwa ajili yake, kuachilia kwa ajili yake. Ukijua kabisa yeye ndio yote katika yote, hauwezi kuongeza hata unywele mmoja kwenye kichwa chako, isipokuwa Mungu yeye ndiye anaweza kuongeza kwenye maisha yako, kuongeza mafanikio kwenye maisha yako, kuongezea chochote ni Mungu anafanya. Usipojua hilo, huwezi kufika popote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo ni mambo muhimu ya kuyajua ili ukayafanye, na utakapoyafanya ndipo utakapofanikiwa sana. Haleluya. Haleluya. Mpe Mungu ruhusa ayamiliki maisha yako. Mpe Mungu ruhusa atawale mali zako. Mpe Mungu ruhusa atawale ufahamu wako. Ndipo utakapoziona baraka za Mungu. Haleluya. Lakini ukijifanya kwamba wewe akili zako ndio kila kitu, utaanza kumfanyia Mungu mahesabu. Mungu, si unajua na mtoto wa kupeleka shule anatakiwa milioni 1 sijui na ngapi. Huyu sijui chakula nyumbani huku hamna, natakiwa sijui shilingi laki ngapi. Hii sijui imepanda imeteremka. Sasa mimi hapa na shilingi milioni 1 tunafanyaje? Yaani unaanza kubageni na Mungu, unafanyaje? Mimi ningekuwa Mungu ningemwambia basi nipe hela yangu, maana tafanyaje sasa? Nipe tu hela yangu niondoke nayo. Yaani nakunyang'anya zote. Kwa sababu hata hujui kwamba hiyo milioni 1 umeipata kutoka kwa nani. Wewe unajua tu umefanya kazi, ulisoma sana, ukaajiriwa, sasa unalipwa mshahara sijui milioni ngapi. Basi unajua hivyo. Lakini nataka nikwambie mwanangu, everything coming from Lord. Yaani kila utakachokipata, utakachokuwa nacho kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ili kiwe salama na ili kiwe na kimelindwa na kimeponywa, lazima umpe Mungu nafasi ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 16 mstari wa 8, Daudi akasema hivi, nimemweka Bwana mbele yangu daima. Nimemweka Bwana mbele yangu daima. Kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Yaani Daudi alitambua hiyo, akasema Mungu, wewe mimi nakuweka mbele yangu daima. Yaani wewe ni namba moja. Wewe ndo namba moja. Kila kitu wewe ni wa kwanza. Na mkono wako wa kuume ndiko niliko. Yaani Mungu, yani amemweka Mungu mbele, alafu kuumeni kwangu sitaondoshwa. Anasema mkononi mwa, yani kulia mwa mkono wake hataondoshwa.
Maana nini? Hakuna chochote kitakachomgusa kwa sababu amemtanguliza Mungu mbele kwa kila kitu. Kama umetanguliza uchumi wako, yani umemtanguliza Mungu kabla ya uchumi wako, maana hakuna atakayegusa huo uchumi wako. Kama umemtanguliza Mungu mbele kuliko afya yako, maana hakuna atakayegusa afya yako. Kama umemtanguliza Mungu kwa chochote, hakuna atakayegusa chochote kilicho cha kwako, kwa sababu Mungu anakuwa yuko mkono wako wa kuume. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Marko 8:34 anasema akawaita mkutano. Yesu huyo akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Hivi uliwahi kujiuliza ni mwandishi amekosea au ni nini? Maana anasema ajitwike na msalaba wake. Ungeweza kujiuliza sasa kwa nini asingesema tu ajitwike msalaba wake? Lakini ajitwike na msalaba wake anifuate. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hakikisha kwamba Yesu namba moja. Yaani umembeba Yesu, lakini pia umebeba misalaba yako, yani challenges zako zote, yani zote ulizonazo wewe tembea pamoja nazo, lakini Bwana namba moja. Ndio maana anasema ajitwike, yani jikane. Mtu akitaka kunifuata na ajitwike mwenyewe, ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake. Mbebe Yesu moyoni mwako, wakati huo una challenge kama zote. Jamani, barikiwe. Na una amani kama zote, kwa sababu unajua Yesu nimembeba. Hizi challenge hizi mwenye kuzimaliza nimembeba. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine ukifikiri, ukitafakari, ndio unajikuta mtu una ujasiri kama hivi. Nina ujasiri wa kusimama mbele yako naendelea kukufundisha, lakini mochwari yuko kakangu, baba yangu, hospitali yuko mke wangu. Jina Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu nimembeba Yesu, nimempa nafasi ya kwanza, lakini pia na challenge zote na changamoto zote na msalaba yangu siwezi kuiacha mpaka yeye mwenyewe atakavyofanyaje, atakavyoniondolea, kwa sababu uwezo wa kuniondolea sina, ya kuiondoa sina. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo siwezi nikamfikiria Mungu kwa upumbavu kwa sababu ya challenges alafu mimi nikamweka pembeni. Hapana. Mungu mbele, changamoto hizo na zenyewe sitaziacha kama zinanihusu, taendelea nazo mpaka Bwana atakavyonivua kwenye hizo changamoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mithali 23:26 anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Yaani Mungu hajasema nipe hela. Mungu hajasema nipe sadaka. Mungu hajasema nipe sijui nini, sijui nini. Nipe moyo wako. Ndio maana nakwambia hivi, ukimpa Mungu moyo wako, iwe isiwe sadaka yako utaipeleka kwa Mungu. Yaani lazima utamtolea Mungu sadaka, kwa sababu tayari moyo wako uko wapi? Kwa Mungu. Kwa hiyo ulicho nacho utampa Mungu, muda wako utampa Mungu. Yaani Mungu atakuwa namba moja, kwa sababu Mungu ndio moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu yeye anakuambia, mwanangu, nipe moyo wako. Yaani chochote unachokifanya moyo wako unipe. Umekuja nyumbani mwa Mungu, yani moyo wako ndio uwe umejisikia kubarikiwa kuwepo nyumbani mwa nani? Umetoka nyumbani kwa moyo wa kupenda na wa hiari. Yaani unaposema nipe moyo wako, manake kwa moyo wa kupenda na wa hiari utoke nyumbani mwako uje kumwabudu hapa. Sio kwa sababu mume wako amekwambia nenda kanisani, sio kwa sababu mke wako amekwambia twende kanisani. Wewe kwa moyo wako wa hiari na wa kupenda umenyanyuka unakuja nyumbani mwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu akifikia hatua hiyo, huwezi kukuta mtu kaingia saa 4, wewe kaingia saa 5, wewe kaingia saa ngapi? Huwezi.
Kama kweli umempa Mungu moyo wako, huwezi kutulia. Huwezi kutulia. Jana tukapata neno moja zuri sana kwenye mkesha. Utapataje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Utawezaje kutulia kama Bwana amekupa agizo? Tukutane mwanangu katika nyumba ya mji wa makimbilio saa 3. Alafu wewe saa 3 ndio kaanza kabisa, yani hata ratiba ya kuondoka nyumbani hauna. Ndio kwanza yani unafanya mambo yako. Alafu kwa wakati unaotaka wewe ndio unanyanyuka. Alafu unatembea kama nyani dume. Kwa madaha kabisa, yani hujui kabisa unakwenda kwa Mungu aliye hai. Lakini Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Kama moyo wako ungelikuwa unajua, ngoja niwahi, ungekimbia, ngoja niwahi nikamwabudu Mungu wangu aliye hai, ungewahi, ungekimbia. Haleluya. Lakini moyo wako bado kabisa, yani bado kabisa hujajua unayemtumikia. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 6:5. Anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, tena sio moyo tu, moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Yaani ile neno huwa tunaimbaga tunafikiri kama ni kitu chepesi sana. Kumpenda Mungu kwa moyo wako wote sio kitu kidogo. Kwa nguvu zako zote sio kitu kidogo. Yaani nguvu zako zote, manake kama ulichelewa, muda wa ibada umechelewa na kwa sababu za msingi, utakapokurupuka hapo ni mbio. Yaani kwa nguvu zako zote, hautajali sijui jasho litanitoka na makeup yangu niliyojipaka itakuwa na michirizi. Hautawaza hicho. Yaani wewe unawaza tu niwahi nyumbani mwa nani. Huku ndiko kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Sio kitu chepesi. Unampenda Mungu kwa roho yako yote, alafu unamzuilia vitu alivyokupa wewe, alafu unamuendea kama utakavyo wewe, alafu unafanya pale utakapojisikia. Yaani utakapojisikia ndo unatii sheria ya Mungu. Utakapojisikia, siku nyingine hautii, siku nyingine unatii. Utakapojisikia. My friend, huyo sio Mungu. Na ndio maana tunafika mahali tunaona kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo siku hizi hayupo. Yupo kwa viwango vile vile tena na kuzidi. Lakini Mungu amekaa kimya kwa sababu watu wamemwacha, lakini bado wanaingia makanisani na ni Wakristo wanajiita. Lakini Mungu ameacha. Ya Bwana ibarikiwe sana. Utakuta uko hivyo hivyo. Mungu anakupa vile ambavyo umestahili kupewa, kwa sababu si mfumo ndio unayegawa, sio yeye. Mfumo ndio unayegawa. Umefanya hiki, mfumo unaachilia kile ulicho hivyo. Lakini vingi sana unavikosa kwa sababu hauko nje ya mfumo, uko nje ya mstari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Anakuambia katika kitabu cha Injili ya Yohana 14 na mstari ule wa 15, anasema ukimpenda, ukinipenda. Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Ukinipenda utazishika amri zangu. Hebu jiulize, ni amri ngapi za Mungu ambazo huzitendi? Ngapi ambazo huzitendi? Tena za kawaida sana, wala hazikubani, lakini huzitendi. Sasa alafu wakati huo unasema mimi nampenda Mungu sana. Unatembea barabarani huko, linakusimamisha lijamaa, linakusimamisha limama, linaanza kutaka, alafu naambia nani? Mimi nampenda sana Mungu. Achana na mimi wewe. Mimi nampenda Mungu. Unampenda Mungu hivyo hivyo, kutokutii amri zake unachagua. Yaani nakwambia hivi, hata nguvu yenyewe unapoongea haina nguvu kwa huyo mtu. Haina nguvu. Lakini kama kweli umezishika amri zake na unampenda, yani ile sauti tu uliposema mimi nampenda Mungu wangu, achana na uja, yani angelisikia kama kisu fulani kwenye moyo wake ambapo Roho Mtakatifu mwenyewe anapiga. Lakini tumechukulia simple.
Tumechukulia kawaida, tumemchukulia Mungu wetu kawaida. Lakini mwanangu, usichukulie kawaida haya mambo, lazima uelewe ni muhimu ukayafanye ili uweze kufanikiwa. Haleluya. Mstari wa 10 anasema, 15:10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa ndani ya pendo lake. Kama unataka kukaa ndani ya pendo la Kristo, zishike amri zake. Kama unataka Yesu awe upande wako, kusiwepo mtu yeyote kuwa juu yako, zishike amri zake. Kama unataka ufanikiwe sana, zishike amri zake. Kama unataka uinuliwe sana, zishike amri zake. Anakuambia katika kitabu cha Yoshua, anakuambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, uangalie kuyatenda yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikiwa sana na kustawi sana. No shortcut, my brothers and sisters. No shortcut. Lazima utembee kwenye mfumo, lazima utembee kwenye neno la Mungu. Yaani muombe Mungu yani angalau hofu ile kwamba utamani kufanya kama Mungu anavyotaka. Lakini ukichukulia rahisi, shetani naye anatamani. Yaani shetani amelifanya kanisa leo, Wakristo leo, yani waone kama wokovu ndio hivyo tu. Na shetani anaambia hivi, haina shida, wewe endelea tu kusema Bwana Yesu asifiwe, endelea kuingia tu kwenye kanisa la walokole, endelea kutoa sadaka, toa tu zaka, haina shida. Lakini masuala haya ya kutii sana, kumpenda penda sana Mungu, hivyo hivyo, acha tu hivyo hivyo. Yaani anakufanya uone kama uko sahihi, lakini kumbe ameshakutafuna kwa kiasi kikubwa, na wakati wowote akiamua kukupiga anakupiga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukizishika amri zake utakaa katika pendo lake, pendo la Kristo. Huwezi kukaa ndani yake kama amri zingine hutaki kuzishika. Uongo uongo, usengenyaji usengenyaji, chuki chuki, wivu wivu. Yaani hivyo vitu ambavyo wewe unaviona vya kawaida, lakini hivyo vinakutoa kwenye pendo la Kristo. Vinakutoa kwenye pendo la Kristo. Wakati mwingine unaweza kusema, mi bwana yani niko kanisa la mji wa makimbilio, yani pale bwana neno la Mungu ni moto. Sawa, ni moto, lakini wewe je, unalipokea ile neno? Walishindikana akina Yuda. Yuda amefundishwa na nani? Sina Yesu. Yaani manake Yuda mchungaji wake alikuwa nani? Alikuwa anafundisha na miujiza na maishara manini, lakini leo Yuda yuko wapi? Kwa hiyo usijisifu kwamba mimi niko kwenye kanisa la moto, mchungaji anafundisha vizuri, sijui na nini. Wewe je, umejitoaje kwa huyo Mungu? Umekaa katika pendo lake, unazishika amri za Mungu? Kwa sababu ndo kilio changu, ndo ombi langu siku zote kwamba nikulishe kwa ufahamu na maarifa. Hayo maarifa au ufahamu ni kwa ajili ya nini? Ili ukae katika pendo la Yesu Kristo. Umpende na kumtii na kumheshimu. Umuogope. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usibaki hivyo hivyo mwanangu. Yaani mtu huwa anakuwa eti, mtu huwa anakuwa na anabadilika. Na ndio maana Kristo neno linasema hivi, yaani ukue kutoka utukufu hadi utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Najua kabisa hapa tumetofautiana imani, tumetofautiana kumjua Mungu, lakini lengo la mafundisho ya kila siku ni kwamba utoke hapo leo. Yaani hivi umepata fundisho hili, utoke hapo kwenye hiyo ngazi ya uende ngazi nyingine, na siku nyingine uende ngazi nyingine. At the end of the day unakuwa mkamilifu na Yesu anaanza kuachilia mabaraka yote kwako. Praise the name of the Lord. Huwezi kwa siku moja, huo ndio kweli, lakini tamani, tamani. Mwenye kiu Aje anywe. Mungu anasema kama unatamani kutoka katika hiyo level uliokuwa nayo, yani hiyo hali ya kushindwa shindwa, ile hali ya kumuona Kristo kuwa wa kawaida kawaida, yani kama unatamani kutoka hapo, manake unatamani jambo lililo jema, na Kristo atakutia nguvu na utatoka hapo, utaenda stage nyingine tu katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima utoke hapo mwanangu. Waraka wa kwanza Yohana 2:3 anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Yaani ukisema unamjua Mungu, kipimo, mzani wa kwamba wewe unamjua Mungu ni kuzishika amri zake. Kipimo cha wewe kwamba sasa una advance katika kumjua Mungu, unaendelea kuzishika amri na kuzitenda siku hadi siku. Hicho ndio kipimo. Haleluya. Sasa Mungu akikuangalia anaona huyu mwanangu sasa amekazana kuendelea kunijua mimi, amekazana kuendelea kunitafuta uso wangu, amekazana kuendelea kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima. Ndio unakuja kumkuta Zaburi ya 91:14, 15 anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa kuwa amekazana kuendelea kunitafuta, kuendelea kunijua mimi, kuendelea kuyatenda makusudi ya Mungu, kuendelea kuzishika amri zake. Anasema atakutukuza, atakuwa pamoja na wewe katika taabu unazopita. Duniani hapa kuna taabu za kama zote, lakini unapopita kwenye hizo taabu, Yesu anakuahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe humo humo mwenye taabu zako, lakini anakuambia ukimuita atakuitikia. Haleluya, haleluya. Unatamani kukaa katika pendo la Kristo? Unatamani kukaa katika pendo la Kristo? Basi na wewe jitahidi kwa kadri utakavyoweza kuzishika amri zake, kumpenda kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Utamuita, ataitika. Ukipita kwenye challenges na katika mambo, yani ukipita katika bonde la uvuli wa mauti, atakuwa pamoja na wewe. Si unanielewa vizuri? Ukipita katika bonde la uvuli wa mauti atakuwa pamoja na, ukimuita ataitika, atakuja kupita na wewe kwenye hiyo changamoto. Kupita lazima upite mwanangu. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaomba kweli. Yaani mimi juzi Jumatatu nilifanya maombi mpaka nikamkumbuka mwanangu Joseph Mgonja. Yaani nikafanya maombi, mzee yule namwangalia hivi, nasema yaani mzee wewe sasa mbona una nguvu zako tu za kutosha, yaani mtu umejazia namna hii alafu unataka kuondoka? Fanya maombi ya hasira, fanya maombi ya hasira. Alafu nakaa nasubiri, nasema hapa Mungu, yaani Mungu anashasikia. Nasubiria Mungu afanye kitu. Nakuta mtu anipe ushirikiano. Yaani sana sana ukimuita mzee anafanya tu hivi. Unatoka nje unaongea ongea na wale watoto wake pale, unawatiatia moyo, lakini roho nyingine nenda tena. Naingia tena nafanya maombi, fanya maombi, fanya maombi mpaka sasa hata la kutamka hamna, ni kunena tu kwa lugha. Nakaa nasubiri atanipa ushirikiano, hamna kitu. Toka tena nje. Najua nikiingia sasa hivi nitamkuta hamna. Sasa wewe unaweza ukafikiri kwamba Yesu amekuacha au maombi uliokuwa unaomba asikii. Lakini kumbuka anasema hivi, utaniita nitakuitikia, nitakuwa pamoja na wewe taabuni. Manake pale yeye ndo wakati wake ulikuwa umefika. Haleluya. Amemheshimu Ametimiza umri wa kibiblia miaka 80, lakini akamwongezea na mmoja. Na huu mmoja huu aliyomuongezea, yani ndio ilikuwa ni changamoto, mara umo hivi, mara endelea rudi, mara yani manake alikuwa anajilazimisha kuendelea kubaki, lakini alishatimiza ya kwake ya kibiblia 80. Huu mwaka mmoja umekuwa ni challenges, akienda hospitali akipona, akirudi nyumbani wiki 3 4, rudi tena. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unafanya maombi lakini huoni ushirikiano. Huwezi kusema kwamba Mungu afanyeje? Hakusikii. Wewe unachotakiwa kujua, hivi Mungu, mimi huwa ninazishika amri zako, huwa ninakutii, ninakupenda kweli kutoka kwenye moyo wangu? Sasa ukiona kwamba unampenda na unatii na unafanya lile unafanya lile, umejitoa kwa ajili yake, umejinyima kwa ajili yake, unamwambia Mungu, basi jina lako libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani ndio hivyo maisha yanavyokuwa, lakini hakikisha unajitahidi kumtafuta Mungu kila itwapo leo. Jitahidi kutoka hapo kwenye hiyo level ya kumuelewa Mungu uende level nyingine. Jitahidi kwenye huo utendaji wako wa kujitoa kwa ajili ya Mungu uende level nyingine ya kujitoa zaidi. Yaani ujitahidi kutoka hatua kwenda hatua, kama jinsi ambavyo unatamani kama ni biashara yako unayoifanya ikue, itoke kwenye kijenge iende kwenye duka, itoke kwenye duka la kawaida iende kwenye duka la jumla. Yaani tamani hivyo hata maisha ya kiroho. Jamani, libarikiwe sana. Yaani unavyotamani hata kazini kwako kule unafanya kazi kwa uaminifu na nini, mabosi wakuone, wakuongeze mshahara. Yaani fanya hivyo hivyo pia kwenye masuala ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu hakuna mtu asiyetamani kuongezeka. Hakuna mtu asiyetamani. Kwanza Mungu wetu mwenyewe ni Mungu anayeongezeka. Sasa hatutamani kubaki maktamu, na Mungu naye hatamani na sisi tubaki maktamu. Tukamfahamu tu kwa udogo udogo tu, kwa udogo udogo miaka yote. Haleluya. Haleluya. Basi naomba tuishie hapo. Naomba tuishie hapo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Najua Mungu ameongea sana na moyo wako. Pende Mungu kwa moyo wako wote. Ukimpenda Mungu kwa moyo, kwa nguvu na kwa roho, yani utampa Mungu kipaumbele. Utampa Mungu kutawala mali zako. Utampa Mungu kutawala fikra zako na hisia zako. Utampa Mungu kutawala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu twende tukamwambie Mungu, Mungu tunatamani kutoka kwenye kiwango. Simama, simama juu. Tunataka Mungu tutoke kwenye kiwango tulichokuwapo, twende katika kiwango kingine kwa kila kitu, kwa kila kitu. Kiroho utoke katika level uliyokuwepo uende level nyingine. Kimwili utoke katika level uliyokuwepo uende katika level nyingine. Kimafanikio, kiuponyaji, yani vile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utoke kwenye hiyo uende kwenye nafasi nyingine ambayo Mungu atakuwa amekupa neema. Tunaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu asante. Lakini tunapokwenda kumwambia Mungu asante, kumbuka kumshukuru katika yote ambayo mwaka mzima wa 2025 ameyafanya kwako. Rudisha mkanda kidogo mpaka Januari 2025. Panda kidogo mpaka Februari. Panda hivyo hivyo mpaka hii Januari ambayo tumemaliza jana 26. Panda kidogo kidogo, alafu jiulize, nilikuwa hivi, Mungu akanipeleka hapa, Mungu akanipeleka pale, Mungu akanipeleka pale, Mungu akanivusha pale, Mungu akanipigania pale. Yaani rudisha mkanda wako. Alafu uanze kukaa katika mazingira ya kutamani kwamba Mungu ayafanye hayo aliyoyafanya twice as much, afanye maradufu zaidi mwaka huu wa 2026. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani kuona watu wamebadilika, watu wamefanikiwa kiroho, watu wamefanikiwa kimwili. Natamani kuona watu wanamjua Mungu kwa viwango vingine. Sikiliza nikwambie mwanangu, haya mambo ya dunia hii yatakuchosha bure, yatakuzesha bure. Hayana faida yoyote katika maisha yako zaidi ya kukudidimiza na mwisho wa siku ya kupeleke jehanamu, na hakuna chochote ulichokipata katika hayo. Kwa hiyo mwambie Mungu, hebu nipe ufahamu, nipe ufahamu Mungu, niyajue mambo haya. Haleluya. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaani Mungu akufanye uone kwamba sasa mimi ngoja nikazane na neno moja tu, nijitoe kwa Mungu, kwa nguvu zangu, kwa muda wangu, kwa nini? Ili nikimuita Mungu anitikia, niokoe, anifanyie nafasi, aniweke mahali pa juu, aniinue katika hili, aniweke mahali pa juu katika lile. Haleluya. Haleluya. Hebu kidogo dakika mbili wimbo wa kuabudu, alafu twende tukamwambie Mungu nakushukuru. Tosheli
Asante
tosha paraka tosheli.
kwa wema wako.
Wakati huo utakuwa unaendelea kutafakari. Ukipata jibu tu, chukua karatasi yako, andika jina lako, andika na kiwango ambacho utamtolea Mungu kwa mwaka mzima, mwaka mzima, miezi 12, ili Mungu aweze kukulinda, Mungu aweze kukuinua, Mungu aweze kukuzidisha, Mungu aweze kupigana na maadui zako.
Asante kwa wema wako. Asante, asante Yesu, asante,
Utamtolea nini ili hiyo sadaka ikawe kinga kwako?
asante Yesu, asante
Sorika parakatos. Asante Yesu.
kwa wema wako, asante
Tosha.
kwa wema wako, asante, asante Yesu, oh, asante,
Unaenda mbele za Bwana sasa. Mwambie Baba asante, asante kwa wema, kwa fadhili zako. Asante kwa yote Bwana majeshi ambayo umeyatenda kwangu. Mengi nayakumbuka mno, mengi nayakumbuka, lakini Baba yako ambayo nimeyasahau, naomba neema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umenivusha, umeniponya, umeniokoa, umenilinda, umenibariki, umeniinua, umenibariki, umeniinua, umeniongezea Bwana viwango vya kukujua wewe. Umenibariki Bwana majeshi kwa baraka za rohoni na mwilini. Yesu nakushukuru, Yesu nakushukuru, Yesu nakushukuru. Asante kwa kanisa lako la Mji wa Makimbilio, watoto wako Baba wako mbele zako kukushukuru kwa mambo yote ambayo Mungu umewatendea. Najua mengi hawakumbuki, lakini Yesu ninaomba kwa shukrani hizo wanazozifanya leo, Baba ukapate kuwatendea mengi maradufu zaidi katika jina la Yesu. Kawaongeze viwango vya utumishi, kawaongeze viwango vya kukujua, kawaongeze viwango Mungu wa mbingu na nchi, kwa kuwa wanatamani kukujengea wewe, wanatamani kuifanya kazi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba asante kwa sababu unaweza. Baba asante kwa sababu unatosha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Yaani muda kama huu lazima ufurahi. Naomba ukae. Muda kama huu lazima ufurahi, kwa sababu unakwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shangwe, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo tayari kwa ajili ya kumwambia Mungu, Mungu naomba mimi moyo wangu natamani nikufanyie hivi ndani ya mwaka huu, natamani nikufanyie hivi, nikutolee kiasi hiki. Sasa ukisema kiasi kidogo, yani na tafsiri yake ni kwamba unafikiri wewe ndio utakayetafuta hiyo hela. Yani ndio tafsiri yake. Ukimwambia Mungu mimi nitakutolea shilingi 100,000 kwa mwaka, maana yake unamuona Mungu yani hawezi. Yani maana yake wewe ndio utakayetafuta kwa akili zako, na ni kweli atakuacha utafute kwa akili zako. Yaani hujakaa kabisa kwenye imani. Na kama alivyokuambia, kama umwambia Mungu mimi natamani nitoe kiasi hiki, alafu hukupata. Yaani elewa maana ya kutokupata, yaani kutokupata. Mungu hawezi kukuhesabia hukumu. Kwa sababu unaambia Mungu mimi sijapata, hujanipa, na Mungu ni shahidi, kwa sababu Mungu yeye anaona sirini. Hawezi kukuhesabia hukumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu naomba mgawe hizi karatasi, gawe hizi karatasi kwa mtu anayetaka, sio lazima. Kama hutaki kukuahidi, kama hutaki kumgusa Mungu ili akupiganie mwaka huu wa 26, wewe tulia. Lakini utakapoona wenzako wana breakthrough, usianze kuwaonea wivu wala usianze kuwa na chuki nao. Mungu yeye ana uwezo wa kufanya mambo kwa watu walio tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu naomba kama upo hujamaliza mchango wako, utakapomaliza kugawa hizi karatasi utasimama, alafu tutafanya maombi ya utakaso. Bwana akutakase, Bwana akusamee, Bwana afute hukumu ndani ya moyo wako, kwa sababu unaweza ukawa unajihukumu kwamba mimi sijampa Mungu. Kama unahukumiwa, maana yake ulipewa lakini hukutaka kufanya. Hapo lazima uhukumiwe na lazima ukubali kwamba hiyo ni dhambi, utamuomba Mungu akusamee. Uanze upya, mwambie Mungu sitapenda tena kuwa kama nilivyofanya 2025. Ukinipa lazima nikupe, ukinipa lazima nikupe. Hajakupa yeye Mungu, yeye sio dhalimu, yeye sio dikteta, alazimishi watu, alazimishi watu. Kama hujui kuandika utamuomba jirani yako akuandikie. Kama hujui kuandika utaomba jirani yako akuandikie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yani ndio hivyo. Hapa hamna cha bishop, hapa hamna cha mchungaji. Kila mtu anatafuta baraka zake kwa nguvu zake zote. Haleluya.
Ukiandika ukikamilisha unaweza, ngoja nikupe nafasi. Toshili prokotos. Tusaidiane kwa pamoja kuomba kwa ajili ya hii. Yaani tamka yale yote unayotaka mwaka huu 2026 Bwana akayafanye. Yatamke kwa imani kabisa kwamba Mungu. Alafu ukishatamka kabisa, yani ukishatamka weka kwenye kumbukumbu, ili kwamba Bwana akifanya uje waambie wenzako, jamani mwenzenu Mungu mimi keshanifanyia. Haleluya. Ili tupate moyo na wengine kuendelea kuomba Mungu atimize mapema. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, haya ni maombi, hizi ni ahadi za watoto wako, e Mungu uishie. Wameleta katika madhabahu hii Baba, wanataka, wamefanya agano na wewe kwa hii sadaka, na wameahidi ya kwamba utakapowapa, Mungu wangu na Baba yangu watatengua ahadi zao kwa wakati unaotakiwa kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza ya 2027 watakuwa wamekamilisha Bwana ahadi zao hizi. E Mungu wangu na Baba yangu, ninawakilisha Bwana madhabahu kwa ahadi hizi ambazo nimezishikilia mkononi mwangu. E Mungu Baba, asiwepo shetani yoyote, mapepo lolote, mizimu yoyote itakayozuilia baraka zao ili wasikamilishe hiki walichokisema kutoka katika mioyo yao ya kupenda na wahiari. Mungu asante kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye Mungu atatenda kwa moyo wa kupenda na wahiari na anayetamani kutenda kwa moyo wa hiari na wa kupenda ambaye hautomfanikisha kwa viwango vikubwa, hautompigania kwa kiwango kikubwa, hautapigana na maadui zake kwa kiwango kikubwa, hautaacha Bwana majeshi kusema mema juu yake siku zote za maisha yake. Baba, wakumbuke kwenye kazi zao za mikono, kumbuka biashara zao, kumbuka familia zao, kumbuka watoto wao, kumbuka mifugo yao, kumbuka mashamba yao, kumbuka chochote wanachokifanya, Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninatakasa ahadi hizi kwa damu yako. Siwepo Bwana majeshi roho ya upinzani katikati yao katika jina la Yesu. Damu yako Kristo Yesu ikafanyike msaada, ikafanyike msaada. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ikasafishe kila kitu ambacho Bwana kinaweza kuzuilia kipato chao katika jina la Yesu. Rasheketoko prakatashili malika prokotos shalima kotosha patakaraka tokoshoro parakatas. Katika jina la Yesu Kristo Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu Mungu umesikia, asante kwa sababu utatenda. Kila mtu kwa jinsi yake Baba ametamka kila anachotamani ukifanye. Naungana pamoja naye Mungu, ukafanye kwa wakati, ukafanye kwa wakati, ukafanye kwa wakati katika jina la Yesu. Isiwepo roho yoyote itakayosimama kinyume nao. Magonjwa na uharibifu wa aina yote Mungu ukaondoshwe kwenye miili yao. Baba, ukawape afya tele kuanzia utosi mpaka unyayo. Magonjwa yaliyong'ang'ania kwenye miili yao yakaondolewe kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo wanadamu na wataalamu wa kibinadamu wamesema hayatibiki, Mungu wangu, hakuna jambo gumu kwako lisilowezekana. Naomba ukasimame kwa nafasi yako ukatibu hayo magonjwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utafanya sawasawa na kuomba kwetu katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu basi kwa makofi mengi. Amen, amen. Amen. Basi kama upo ulikuwa hujamaliza ahadi yako, hebu pita huku mbele, pita huku mbele tufanye maombi haraka tukamilishe nani ibada yetu. Karibu, karibu, karibu. Karibu na ujisikie amani, kwa sababu Mungu hakukupa. Na kama Mungu hakukupa usingeweza kwenda kuiba. Ila kama alikupa alafu kutenda ukufanya, mwambie Mungu nisamee, futa, futa hukumu hii, futa hukumu hii, futa hukumu hii. Isifuatilie kipato chako, isifuatilie, isifuatilie kabisa katika jina la Yesu. Hebu weka mkono wako kifuani mwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasimama kwa niaba ya watoto wako hapo Bwana, nikiomba rehema kwa ajili ya kile ambacho Mungu aliambiwa kufanya lakini Mungu amepambana na hakuweza kukikamilisha au hakuweza kutoa kabisa. Naomba Kristo Yesu Bwana na Mwokozi, futa jambo hili katika kumbukumbu zako. Yesu usiwahesabie hukumu, Yesu usiwahesabie hatia, wala shetani asisimame kuwahukumu kwa ajili ya jambo hili, kwa kuwa Mungu wa mbingu na nchi walitamani kufanya lakini hawajafanikiwa. Yesu wasaidie kama wamefanya ahadi nyingine mwaka huu. Naomba ye Mungu wangu na Baba yangu ukasimame pamoja nao kuweza kukamilisha hiki walichokifanya mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Neema yako izidiwe ikawe juu yao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu utaachilia amani juu yao, utaachilia amani. Kama kuna kifungo chochote shetani aliwafunga kwa sababu hiyo, nafungua hicho kifungo katika jina la Yesu. Kama kuna milango yote iliyofungwa kwa sababu ya hii ahadi, Bwana majeshi, naomba ukaifungue hiyo ahadi katika jina la Yesu. Fungua milango, fungua madirisha Bwana, fungua Bwana majeshi, njia zote za kufanikiwa kwao ambazo zimefungwa kwa sababu ya kushindwa kutoa hii kiwango ambacho Mungu alipewa kukifanya katika jina la Yesu. Amani yako na damu yako Kristo Yesu ikawafunike na kuwahifadhi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, nendeni na amani ya Bwana. Sasa kama ulitoa ahadi nyingine, jitahidi sasa na umwambie Mungu, natamani unifanyie haraka. Amen. Amen. Baba Mungu, simama tuahirishe ibada. Mungu mtakatifu ishie, ninawaweka watoto wao mikononi mwako. Kila kitu ambacho Mungu wa mbingu na nchi kilikuwa ndani ya mwezi huu wa kwanza, ambacho kilikuwa ni kwazo, ambacho kilikuwa ni jambo gumu, ambalo lilikuwa ni jambo la kuwakosesha amani, kwa jina la Yesu ninafunga vyote hivyo viishie huko huko Januari katika jina la Yesu. Lakini Bwana wakaanze mwezi huu wa pili kwa uwepesi, kwa mafanikio, na ukipigana na maadui zao ambao Mungu walileta upinzani katika mwezi ule wa kwanza, wasiweze tena mwezi huu wa pili katika jina la Yesu. Mungu ninaomba fanya wepesi ndani ya mwezi huu wa pili, milango iliyokuwa imefungwa ikafunguliwe kwao, magonjwa yaliyong'ang'ania kwenye miili yao mwezi wa kwanza, Bwana majeshi ukayafute na kuyaondoa yasiwepo tena ndani ya mwezi huu wa pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu zozote za giza, nguvu za kichawi na mizimu ya ukoo iliyojaribu kuwafuatilia mwezi wa kwanza, ninayapisha na kuwateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, wasiweze tena kuingia katika mwezi huu wa pili na kuwatesa watoto wa mji wa makimbilio katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema izidio ikawe pamoja nao, amani, furaha nafsini mwao. Wapiganie Bwana waingiapo, watokapo, wakuone wewe ukiendelea kuwapa amani na furaha katika jina la Yesu Kristo. Kwa machache ya Baba nimeomba nikiamini Mungu utafanya mengi makubwa kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki.